Nyumbani kwake Sheikh Momoke ambaye alizindua azma yake ya kuwania kiti cha udiwani cha Sholinke Oloosirkon, ndipo siasa za Azimio la Umoja zilinoga. Aliyekuwa gavana wa awali wa kaunti hii David Nkedianye akianzisha mchakato wa kumpigia debe Raila Odinga, akimtaja kama kiongozi shupavu aliye na uwezo wa kuunganisha taifa pamoja.
Baba anaenda State House. Baba anaenda State House. Na tusikue vigeugeu namna hii, tusikue na wasiwasi. Hii nchi, ule mtu anaweza kutushikilia hii nchi vizuri, anaweza kusimamisha uchumi wetu vizuri ikae sawasawa. Ule mtu anaweza kupigana na hii corruption, na pigana na corruption yote. Huyo si ni baba anawezana na hii nchi kweli?
Wenyeji wakisema uongozi mzuri utachangia maendeleo zaidi chini ya mfumo wa ugatuzi.
Katika ile hali na maisha ambayo tunaishi hapa, ambapo unaona barabara ni mbaya, hakuna maendeleo inaendelea, ndio imetuimisha ya kwamba ni lazima tuamuke kama wakaaji wa hapa katika ile hali ya kuweza kuleta maendeleo katika hapa Sholinke. Haja yetu kabisa ni kufanya siasa ya amani, kufanya siasa ambayo itaweza kuunganisha Wakenya wote pamoja, kwa sababu sio kabila moja inaishi katika pande hii. Kwa hivyo tuna kusudi ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wanaishi kwa amani, watu wote wanapata services zile ambazo wanataka kutoka kwa serikali, kwa sababu kwa muda wa miaka 10 imepita tangu ugatuzi uingie katika nchi hii yetu ya Kenya. Ukiangalia barabara zetu kidogo ni mbaya, na sisi wenyewe hatuelewi ni kwa nini wananchi hawapati services zile ambazo zinatakikana.
Haya yanajiri huku wawaniaji wa viti tofauti za kisiasa wakizidi kutafuta uungwaji mkono katika kutimiza ndoto zao za uongozi mwaka wa 2022. Christine Musa, K24 Mashinani, Kitengela, kaunti ya Kajiado.